Ali Manzo, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Mtazamaji, zogo kuhusu sheria ya uchaguzi inayowahitaji wagombea wa viti mbalimbali vya uongozi kuwa na shahada ya chuo kikuu sasa limeelekea mahakamani. Katika kesi iliyowasilishwa mahakamani na Wakenya wawili, wamedai kuwa sheria hiyo inawanyima wengi haki ya kuchaguliwa ambayo inalindwa na katiba. Mwanahabari Emmanuel To na mengi zaidi.
Mr. Speaker, let's give a listening so that you'll be able to know. Leadership is not only about academic qualifications, Mr. Speaker.
Baada ya kivumbi ndani na nje ya bunge, sasa kitendawili cha sheria kuhusu shahada ya chuo kikuu kwa wagombea wa viti mbalimbali vya uongozi kinatarajiwa kuteguliwa mahakamani. Katika ombi la kutaka kesi yao isikilizwe kwa dharura, Gloria Orwoba pamoja na shirika la sheria sasa linataka mahakama kufutilia mbali sheria hiyo. Wanadai kwamba ikiwa itatekelezwa, sheria hiyo itawafungia nje wengi katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Mlalamishi wa kwanza alisema sehemu hiyo ya sheria inavunja ibara ya 38 ya katiba ya Kenya inayohusu uchaguzi. Orwoba anasema, na nitanukuu, kwa bunge kuweka kigezo cha shahada, Wakenya wengi wasiokuwa na kiwango hicho cha elimu watanyimwa haki yao ya kikatiba. Mlalamishi huyo pia aliongeza kwamba sensa ya mwaka 2019 inaonyesha kwamba ni asilimia 2 tu ya Wakenya walio na kisomo cha shahada, huku asilimia 98 ya wengine wakiachwa hoi. Shirika la Sheria Mtaani katika malalamishi yake linasema maambukizi ya virusi vya korona yalitatiza shughuli za masomo nchini na kuwanyima wengi fursa ya kuhitimu kwa wakati.
Wakati iliingia mambo ikaharibika, shule zikasimama, kwa hivyo watakuwa disadvantage.
If you want to bring somebody who is a class 4 dropout, he will not understand the figures.
Seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen aidha amewasilisha mswada katika bunge la Seneti akitaka sheria hiyo ifanyiwe marekebisho kwa misingi hiyo. Chama cha Jubilee pia kimekuwa cha hivi punde kutoa kauli yake kuhusu zogo hilo. Mjadala huu unajiri siku chache baada ya naibu rais William Ruto pamoja na wabunge kadhaa kulizamia swala hilo, tetesi zikiibuka kwamba baadhi ya wabunge hawana shahada.
It is not reasonable that only 1% of Kenyans qualify to vie for elective positions, and we disenfranchise 99% of the population.
Mr. Speaker, we cannot have people who have no basic education qualification to participate in the function of budget making process of this House.
Let us be serious. You expect the chair of budget committee like Kanini Kega here, looking at budget estimates, and membership of that committee has people who have not gone beyond standard 7, standard 8.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Let us retain this law as is.
Kwingineko, ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya linazidi kuzua wasiwasi.